Habari kwa kuja hapa uwanjani kuwapokea Yanga. Yanga wametuwakilisha vizuri kule Kongo. Wamewafunga TP Mazembe nyumbani bao 1-0. Furaha kubwa kwa Watanzania, furaha kubwa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo amenituma nije hapa niwasilishe fedha yake ambayo amewaahidi Yanga na Simba kwamba kila goli moja shilingi ngapi? Milioni 5. Kwa hiyo na mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kukabidhi shilingi milioni 5 ambazo ni pesa ya Yanga baada ya kufunga bao moja katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao ulichezwa nyumbani kwa TP Mazembe. Mheshimiwa Rais wa Yanga, kwanza nawapongeza sana Yanga, hongereni sana, naomba mpokee pongezi za Mheshimiwa Rais za ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, lakini pongezi za Mheshimiwa Rais kwa kufuzu kuingia robo fainali, lakini zaidi kwa kuendelea kuipatia heshima nchi yetu.
Nashukuru sana.
Na yeye hana mbambamba kama alivyosema, akasema Msigwa wakitua tu airport nataka uwakabidhi fedha zao. Kwa hiyo hapa nilipo hapa nimetoka safarini, nimekuja kuhakikisha natimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na fedha alizonituma ni hizi hapa, waandishi wa habari, shilingi milioni 5, naomba nikukabidhi Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Bakari, karibu.
Karibu Bakari.
Ndugu wanahabari, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa, lakini tunashukuru pia kwa mzigo wa Mheshimiwa Rais ambao kaka yetu Msigwa amepewa maelekezo atukabidhi, na sisi tunakiri tumepokea shilingi milioni 5, na hii ni zawadi ya goli ambalo jana lilipatikana, na goli hili limeenda kuifanya Young Africans kuongoza kundi, lakini pia kushinda mchezo wa away dhidi ya TP Mazembe. Na sisi jukumu letu tulilopewa la kupokea hizi amana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kama hamasa, tunazikabidhi moja kwa moja kwa wachezaji. Namkabidhi captain hapa, na sisi ni milioni 5 hizi zinatoka kwa Mheshimiwa Rais. Jambo la msingi ambalo tunapenda kulisema, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hamasa hii. Tunaishukuru sana hii hamasa kwa sababu inawapa nguvu wachezaji wetu, lakini pia kwa kipekee kabisa inaonyesha jinsi gani anajali maendeleo ya michezo, lakini specifically mpira wa nchi yetu. Na tunakushukuru sana mama. Tunakwenda kwenye hatua inayofuata robo finali, tukuhakikishia kwamba Young Africans itakwenda kuweka jitihada kubwa kuhakikisha inapeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Captain, tusikie kutoka kwako
Namshukuru mama yetu kuweza hapa nimepata milioni 5, nasema mama asante, lakini tunamwahidi kwamba sasa ndo kazi ndo inaenda kuanza. Sisi kama wachezaji tunapigania klabu yetu na sisi malengo yetu wenyewe, tunaambia mama ndo kazi inaenda kuanza. Mama hana mbambamba, asante sana.
Nashukuru sana.
na tukutakie majukumu mema.
Asante sana. Nashukuru sana na niwatakie maandalizi mema ya mechi zinazofuata.
Asante.
Asante.
Nawashukuru wanahabari pia. Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.